Natumaini ubuheri wa afya kabisa mtazamaji wa Zone Media, na karibu sana. Jina langu naitwa Victor Moshi, ambapo tumekuwa tukipeana taarifa mbalimbali kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikijiri kwenye uga wa kimataifa, ambapo taarifa kubwa sana siku hii ya leo Alhamisi ni kuhusiana na majeshi ya serikali ya Syria kuondoka katika jiji la Suwayda kufuatia makubaliano ya kuweza kusitishwa kwa mapigano ambayo yamedumu kwa siku kadhaa. Sasa Syria imeweza kutangaza rasmi kabisa kwamba imeanza kuondoa majeshi yake jiji la Suwayda baada ya siku chache kadhaa za mapigano ya umwagaji damu wa jamii ya Druze, hatua ambayo ilisababisha Israel kuingilia kijeshi kwa madai ya kuwalinda wa Druze. Ambapo rais wa Syria Ahmed al-Sharaa yeye amesema kwamba nchi hiyo haiogopi vita kabisa, lakini imeamua kuweka ustawi kwa watu wake juu ya vurugu na uharibifu. Kauli hiyo ambayo ameweza kuitoa kufuatia kutangazwa kwa usitishaji wa mapigano kati ya serikali ya jamii ya Druze, kundi la kidini lenye waumini walioko Syria, Israel pamoja na Lebanon. Sasa mapema kabisa rais wa Syria Ahmed al-Sharaa aliweza kufanya hotuba siku hii ya leo Alhamis mapema kabisa asubuhi, na akazungumzia hatua ambazo ameweza kuzichukua kwa kuamuru majeshi yake kuondoka moja kwa moja katika ardhi ya Suwayda huko kusini mwa Syria, ambapo kulikuwa kuna mapigano makubwa kabisa kufuatia chanzo cha mapigano kuwa kwamba kuna mtu mmoja jamii ya Wabedouin ambaye aliweza kutekwa na Wadruze. Mwisho wa siku vita vikaweza kuanzishwa. Ilikuwa ni kama vile mapigano ya kikabila baina ya Wabedouin pamoja na Wadruze. Hatimaye baadaye Israel ikaingilia kati baada ya tu serikali kuingilia kati kwenye vita hivyo ikiwashambulia Wadruze, na Israel ikasema kwamba ina haki ya kuweza kuwalinda Wadruze ambao wako karibu na maeneo ambayo Israel iliweza kuyachukua kwenye milima ya Golan Heights. Makubaliano hayo ya kuweza kusitisha mapigano yamekuja tu baada ya shinikizo la kidiplomasia kutoka Marekani, ambapo jana tu waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio alizungumza wazi kwamba alipata taarifa za awali kuhusiana na kile ambacho kiliweza kutokea kufuatia Israel kushambulia makao makuu ya Wizara ya Ulinzi ya Syria. Baada ya kushambulia, Marco Rubio akazungumzia kwamba ni kweli wamepata taarifa za awali kwamba Syria kuna mapigano yanaendelea, lakini aliweza kutoa onyo la haraka kwamba mapigano yaweze kusitishwa mara moja na waache kupigana. Na leo hii tu basi ni kama vile wameweza kutii, mapigano kweli yameweza kusitishwa kufuatia Marekani kuweza kutoa tangazo hilo. Israel licha ya kuweza kufanya mashambulizi ya angani dhidi ya mji mkuu wa Damascus, Israel ilidai kwamba ilikuwa inalenga kuwalinda Wadruze dhidi ya ukiukwaji wa haki zao. Hadi sasa usitishaji huo unaonekana kushika, ingawa kuna hali ya wasiwasi kidogo ipo, ikizingatiwa kuwa makubaliano ya awali yalivunjika ndani ya masaa machache tu. Kuna mgawanyo mkubwa ambao unazidi kutokea baina ya wajamii hawa wa Druze. Wapo ambao wanaipinga Israel, lakini wapo ambao wanaiunga mkono Israel. Katika hotuba yake mapema kabisa Alhamisi, Rais Sharaa alisema kuwa Syria ilikuwa na chaguo kati ya vita vya wazi na Israel kwa gharama ya raia wetu wa Druze, au kuruhusu viongozi wa kidini wa Druze kurejea kwenye busara na kuweka mbele maslahi ya taifa. Kwa hiyo kuna mambo mawili hapa Sharaa ameweza kuzungumzia kwamba Syria ilikuwa na chaguo kati ya vita vya wazi na Israel, yani Syria ipigane na Israel kufuatia Israel kufanya mashambulizi katika mji wa Damascus kwenye makao makuu ya Wizara ya Ulinzi. Lakini vile vile akasema kwamba au kuruhusu viongozi wa kidini wa Druze kurejea kwenye busara na kuweka mbele maslahi ya taifa. Ndio kitu ambacho kimefanyika hapa, kwamba Sharaa akachagua amani na hakuchagua vita. Labda angeweza kusema kwamba anataka aweze kulipa kisasi kwa Israel kwa kile ambacho kimefanyika, lakini Sharaa hakuwaza kabisa hilo kuhusiana na kile ambacho labda kingeweza kuleta madhara kwa hapo baadaye. Sharaa ameonekana kulinda kabisa uhai wa watu, ameonekana kulinda maslahi ya raia wa Syria wasiingie kwenye shida, kwa sababu Syria ni nchi ambayo imegubikwa na vita vingi sana kwa miaka ya hivi karibuni, back to back wamekuwa wakipigana wenyewe kwa wenyewe. Machafuko yalitokea kipindi kile hata kwa Rais Bashar al-Assad tangu mwaka 2011, mapigano yalikuwa yakitokea mara kwa mara kiasi cha kwamba mji wote uligeuka kuwa magofu. Sasa Ahmed al-Sharaa ameamua kutumia busara kubwa kwa kuweza kulinda maisha na maslahi ya taifa kwa ujumla. Lakini Sharaa aliahidi kulinda haki za jamii ya Druze ambayo sehemu kubwa ya wanachama wake bado wana hofu juu ya uongozi mpya wa Syria ulioingia madarakani kupitia uasi ulioongozwa na makundi ya Kiislamu. Jamii ya Druze kuna namna ambayo inaona kama haiwezi kutendewa haki kwa hapo baadaye na serikali ya Syria ambayo imeingia madarakani. Ndio maana Kumekuwa kuna mvurugano mkubwa kabisa ambao umekuwa ukitokea. Ndio maana hata serikali pia iliweza kupeleka majeshi yake kusini mwa Suwaida kupambana na jamii ya Druze. Israel baada ya kuona kile kitu ambacho kinaonekana pale sio sahihi wanachotendewa Wadruze, wakaamua sasa na wao kufanya mashambulizi kwa serikali ya Syria moja kwa moja bila kujali kwamba labda vita inaweza ikaibuka, wanaweza wakalipa kisasi au kuna nini. Kwa hiyo mvutano unaendelea katika nchi ya Syria licha ya kuwa mapigano yameweza kusitishwa. Lakini taarifa ya serikali ya Syria Jumatano usiku ilisema majeshi ya serikali yameanza kujiondoa kutoka Suwaida baada ya mapigano makali kati ya wanamgambo wa Druze na makabila ya Kiarabu ya Bedouin mwishoni mwa wiki. Video iliyotangazwa na runinga ya taifa ilionyesha msafara wa magari ya kijeshi ukiondoka mjini Suwaida. Mtazamaji, kuna picha ambazo unaona hapo, hayo ni magari ya kijeshi yakiondoka mjini Suwaida baada ya kusitishwa kwa mapigano katika eneo hilo. Serikali imefanya hivyo ili kuweza kukwepa madhara zaidi ambayo yangeweza kutokea kwa hapo kwa nyakati zijazo. Kwa hiyo ikaamua kuweza kujiondoa mapema kabisa ili kuweza kuzuia madhara zaidi ambayo yangeweza kuleta tafrani kubwa katika eneo la kusini mwa Suwaida nchini Syria. Wakati huo huo pia mashambulizi ya Israel dhidi ya Damascus yalilenga majengo kadhaa ya serikali. Na katika mashambulizi hayo watu watatu waliweza kuuawa kwa mujibu wa mamlaka za Syria, lakini kipande cha video pia kutoka kituo cha television cha Syria kilionyesha jengo la Wizara ya Ulinzi likishambuliwa moja kwa moja na hali iliyomlazimu mtangazaji kuweza kujificha. Katika hotuba ya Rais Sharaa aliituhumu Israel kwa kutaka kuwagawa watu wa Syria. Kwa nini Ahmed al-Sharaa ameshtumu Israel kutaka kuwagawa watu wa Syria? Kwa sababu Israel inawaona Wadruze kama ni washirika wake wa muda mrefu, kwa sababu maeneo ambayo ameweza kuyakalia pale maeneo ya Golan ni maeneo ambayo Wadruze wanapatikana pale kwa wingi sana. Kwa hiyo wapo ambao wanaunga mkono wa Israel kwenye jambo hili kiasi cha kwamba Israel inachukua hatua madhubuti za kuweza kuwalinda Wadruze katika eneo lile. Sio hivyo tu, hata maeneo ya kusini yote kwenye Suwaida kule bado Israel inachukua tahadhari zaidi kwa ajili ya kuweza kuwalinda hawa Wadruze. Ndio maana katika Israel kile ambacho amekifanya, Sharaa ameona kabisa kwamba ulikuwa ni mpango ambao Israel ungeweza kuwagawa watu wa Syria moja kwa moja. Kwa nini wawasapoti wa Druze na Wabedouin hao jamii ya Kiarabu waweze kama vile kuwaisolate? Kwa hiyo wakaona kabisa hizi jamii zingeweza kuwa kwenye mtafaruko mkubwa na kuweza kugawana. Ndio maana Sharaa ameishtumu Israel kwa kutaka kugawa watu wa Syria. Akasema kwamba dola la Kizayuni ambalo lina historia ya jaribio la kutugawa na kuvuruga utulivu wetu imeamua tena kuigeuza ardhi yetu kuwa uwanja wa mapigano na kuvunja mshikamano wa watu wetu, alisema Ahmed al-Sharaa. Sharaa alizungumza hapo wazi kabisa kwamba dola ya Kizayuni ilikuwa na mpango wa kuweza kuwagawa, lakini hawajaweza kufanikiwa. Ndio maana yeye ameamua kuchukua hatua madhubuti mapema kwamba ili wasigawike, basi mapigano yaweze kusitishwa kwa haraka kabisa. Israel yeye alikuwa kama anatega hivi, anasikilizia kwamba chochote kile ambacho atakifanya jeshi la serikali kwa jamii ya Druze, basi yeye atajibu kwenye sehemu muhimu za jeshi hilo. Ndio maana alipiga eneo la makao makuu ya Wizara ya Ulinzi karibu kabisa na ikulu ya rais huyu Ahmed al-Sharaa jijini Damascus. Mtazamaji, taarifa nyingi ambazo zimeripotiwa kuhusiana na ishu nzima ya Syria zimeonyesha wazi kwamba Ahmed al-Sharaa ameweza kutumia busara kubwa ya hali ya juu ili kuweza tu kulinda maslahi ya taifa kwa ujumla, lakini vile vile kulinda hata maslahi ya raia, kulinda uhai wao, lakini mali vile vile zisiweze kuharibika kwa kiasi kikubwa sana. Ndio maana wameweza kuingia kwenye makubaliano kwa muda mfupi na kwa haraka zaidi ili kuweza kunusuru hiki kitu ambacho kinaweza kutokea hapa. Lakini tukumbuke kuwa kwamba Ahmed al-Sharaa ni mshirika mzuri sana wa Marekani, kwa sababu Rais Donald Trump alikutana naye huyu Ahmed al-Sharaa mwaka huu huu na waliweza kuzungumza vitu vingi sana. Kwa hiyo kwa sababu Israel na Marekani ni mataifa ambayo yapo karibu sana kijeshi na kusaidizana na Israel anasaidiwa kwa hali ya juu, ndio maana basi mapigano haya yameweza kusitishwa haraka. Yawezekana kuna tamko zito ambalo limeweza kutoka chini kwa chini kutoka idara ya usalama ya Marekani.